Naam, kimsingi ni mchezo mgumu sana tunatarajia kuona kwa sababu ya mazingira ya pande zote mbili. Kumbuka kwamba hizi ni klabu ambazo zinatoka kwenye dabi bora kabisa barani Afrika, kwa maana ya dabi namba 1 chini ya jangwa la Sahara ni dabi ya Soweto na dabi namba 2 chini ya jangwa la Sahara ni Dar es Salaam dabi. Sasa hawa ni wawakilishi kutoka katika hizo dabi mbili. Kwa hiyo ubora wao ambao wako nao pia kwenye michuano ya kimataifa ni miongoni mwa sehemu ambazo zinaonesha kuwa mchezo huu unaenda kuwa na upinzani mkubwa. Ukiangalia safari ya Orlando Pirates mpaka hapo walipo wamefunga takriban mabao 15, mgawanyiko mabao wachezaji takriban 7 wamefunga hayo mabao, lakini kwa Simba kadhalika pia wamefunga, hata walinzi Shomari Kapombe alifunga goli, safu ya kiungo pia wamekuwa wakifunga na safu yao ya ushambuliaji pia imekuwa ikifunga. Kwa hiyo safari ya Orlando Pirates kwenye group stage na safari ya Simba, of course kuna tofauti tu kwa maana nafasi ambazo walimaliza, lakini kila mmoja alionyesha ubora, na inapofikia hatua ya robo finali timu hizi zimekutana, kuna mazingira rahisi, mazingira yanakuwa magumu kwa pande zote mbili, na picha kubwa ambayo naipata kichwani, mara nyingi Simba anapocheza Benjamin Mkapa kwenye mechi za mission kama hizi, yani mechi ambayo anaihitaji yeye, mara nyingi huwa anafanya vizuri, na mara chache huwa mechi ambazo ana underrate, yani anamdharau mpinzani, ndio huwa inamkuta ya kumkuta. Kumbuka mchezo dhidi ya UD Songo, mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini mechi za mission mara nyingi huwa anafanya vizuri. Sasa huu ni mchezo wa mission pia. Maanake nini? Simba atataka kumaliza mchezo hapa Dar es Salaam kabla ya mchezo wa marejeano. Akikumbuka msimu uliopita mambo yalikuwa tofauti. Alianza kule na Kaizer kwa maana ya FNB, lakini mambo yakaja kuwa tofauti pia alipocheza uwanja Benjamin Mkapa. Alishinda, lakini aggregate haikuwabeba kwenda mbele. Sasa kwa Orlando Pirates wenyewe na takwimu nzuri kwenye mechi za ugenini. Ukiangalia tangu duru hili lilipoanza la msimu huu wa michuano hii ya CAF Confederation, wameshinda mechi tatu ugenini, waliofunga wale Oilers wa Liberia, lakini pia wakawafunga JS Saoura wa Algeria, kama haitoshi wakawafunga na Royal Leopard ya Eswatini. Kwa hiyo ni timu ambayo inaweza kuishi vizuri katika mechi za ugenini. Kwa hiyo natarajia kuona ushindani mkubwa. Lakini Simba wanakosa baadhi ya wachezaji wao nyota muhimu akiwemo Joash Onyango pamoja na Sadio Kanouté. Lakini ukienda upande wa pili wanamkosa Paseka Mako ambaye kimsingi ni fullback ya kushoto ambaye pengine miongoni mwa wachezaji muhimu kwenye kikosi chao watatu, basi huyu bwana unamweka kwenye hiyo pot kutokana na uwezo wake mkubwa ku overlap na kwenda kutengeneza mabao nafasi. Ukiangalia huku wana wingback ambaye anatokea upande wa kulia kwa maana ya Bandile Shandu, lakini Bandile Shandu muda mwingi ambapo ana overlap ni crosses za Paseka Mako, wakati mwingine ni chance ambayo anatengeneza pia Paseka Mako. Kwa hiyo kukosekana kwake kuna changamoto kubwa kwenye kikosi cha Orlando, lakini wana wachezaji wazuri. Ntsikelelo Nyauza ambaye anacheza kama central defender na uwezo pia kucheza upande wa kushoto. Bad luck, Ntsikelelo ni heavyweight defender, kwa hiyo hautarajii, amekuwa sio defender wa ku overlap sana na kurudi nyuma. Amekuwa na uzito kwa kiwango fulani, kwa hiyo inawezekana ikawa ndio upande Simba ambao wanaweza wakautumia kuwanufaisha kuelekea katika mchezo huo. Lakini all in all naamini kwamba Orlando Pirates watapoteza Benjamin Mkapa, naamini pia Simba watapoteza Orlando Stadium. Nani ambaye atashinda kwenye aggregate ya margin ya magoli ndiye ambaye atanufaika kwenda hatua inayofuata.
Asante, ni mwenzetu huyo Gharib Mzinga.